Naam, mtazamaji, hapa niko na makamu mwenyekiti wa chama cha Draft mkoani Arusha, chama ambacho kina makao yake makuu hapa CCM mkoa wa Arusha. Na sasa napenda tuzungumze kidogo kuhusu swala la utaratibu wa kufanya mashindano ya chama cha Draft, kwa sababu taarifa aliyotoa ni kwamba utaratibu wa kufanya mashindano kwa sasa ni tofauti na mara ambayo tumezoea hapo awali. Sasa pengine ningefahamu pia atujuze umebadilika, lakini pia utakuwa unafanyika kwa namna gani, jinsi gani ambavyo mashindano hayo yatakuwa yanafanyika. Karibu sana makamu mwenyekiti Bwana Paul Kiula.
Asante sana. Kama ulivyosema, kwa jina naitwa Paul Kiula, makamu mwenyekiti wa chama cha Draft mkoa wa Arusha. Niseme tutakuwa na mabadiliko katika uendeshaji wa mashindano mbalimbali ambayo yanaandaliwa na chama cha Draft mkoa wa Arusha. Tuna kalenda ya mashindano yetu ambayo tuna mashindano manne kwa mwaka, ambayo tuna ligi ya draft ngazi ya mkoa, tunakuwa na mashindano ya Samia Royal Tour Draft Super Cup ambayo yenyewe huwa yanaashiria uzinduzi wa high season kuhusiana na masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo pia tuna mashindano ya Nyerere Day Draft Super Cup ambao huwa yanafanyika kila tarehe 14 mwezi wa 10 kwa ajili ya kumbukizi ya hayati baba wa taifa. Lakini pia tuna mashindano ya Uhuru Day Draft Super Cup ambao huwa tunaungana na Watanzania wengine kuadhimisha siku ya kupata uhuru. Lakini niseme tu kifupi kwamba ni kweli tutakuwa na mabadiliko katika uendeshaji wa mashindano yetu kwa mwaka 2025. Maana yake kwamba tutakuwa na madaraja sasa ambayo tutakuwa na daraja A, B mpaka C. Na hayo madaraja sasa yatatokana na uwezo wa mchezaji. Kwa hiyo tuna wachezaji wakubwa ambao wana uwezo mkubwa, wao watakaa daraja A. Wachezaji wa saizi ya kati ambao wanapanda kwenda kwenye A nao watakuwa kwenye daraja B. Tutakuwa na wachezaji wa daraja la C ambalo tunasema hilo ndio mwanzo wa wachezaji wetu kuanza kukomaa na kupambana kimashindano.
Na utofauti wa madaraja hayo ni yapi? Kitu gani ambacho mmekiangalia mpaka fulani akae A, fulani B na mwingine akae C?
Nasema ni huo ni utaratibu ambao sasa hivi tuna kamati ya ufundi ambayo kamati ya ufundi ndio itakuwa na jukumu hilo la kuhakikisha inafanya mchujo wa wachezaji wa A, wachezaji wa B na wachezaji wa C. Lakini niseme kwamba wachezaji ambao watakuwa A, wale ambao watakuwa wachezaji wa mwisho kabisa katika kundi lao watashuka kwenda kwenye kundi B, na wale ambao watakuwa wa mwisho kwenye kundi B watashuka kwenda kundi C. Lakini pia wachezaji ambao wataenda hatua ya fainali, maana yake mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kundi C watapanda kwenda kundi B, na wachezaji ambao watashika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu kwenye kundi B watapanda kwenda kundi A. Kwa hiyo maana yake tutakuwa kila baada ya shindano kuna wachezaji watapanda na kuna wachezaji watashuka. Maana yake ni mfumo sasa mpya huu ambao wachezaji watakuwa wanapanda madaraja na kushuka madaraja kutokana na uwezo waliouonyesha.
Sawa, sasa mfumo huo mpya utaanza kutumika lini au mashindano yaanze rasmi lini kwa mwaka huu hapa wa 2025?
Ni kweli shindano letu la kwanza nadhani itakuwa ni la Samia Royal Tour Draft Super Cup ambalo lenyewe litafanyika mwezi wa 6 kuashiria uzinduzi wa high season kwa ajili ya utalii, na ndio shindano letu la kwanza nadhani ambalo tutaanza nalo. Lakini baada ya hapo tutakuwa na ligi ambayo ni ligi ya mkoa ambayo hivi sasa tunasubiri shirikisho la mchezo wa draft Tanzania tupange ratiba kwa ajili ya kuanza kwa ligi ya mkoa ambayo itashirikisha mikoa yote. Kwa nadhani shindano letu la kwanza itakuwa ni Samia Royal Tour Draft Super Cup ambalo ndio tutaanza na huo mfumo. Kwa hiyo kamati yetu ya ufundi itadili na hilo swala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanakwenda kwenye mgawanyo wa makundi kulingana na uwezo wao. Maana yake nini? Kwamba wachezaji wakubwa wanapaswa kucheza kama wachezaji wakubwa. Unapomchukua mchezaji mkubwa alafu kumchezesha na mchezaji mdogo, hakuna atakachokiongeza zaidi ya yeye uwezo wake kupungua. Lakini anaposhindana na mchezaji mwenye uwezo unaofanana na yeye, maana yake anaongeza kitu. Kuna kitu kitaongezeka katika ushindani wao. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa tufanye utaratibu wa kuwagawa makundi ili wale wenye uwezo mkubwa wapambane wao, watoe bingwa wao, na wenye B nao wapambane wenyewe, tupate bingwa wa B, tuende C tupate bingwa wao. Kwa hiyo hiyo italeta chachu ya wachezaji kupambana kuhakikisha kwamba mimi niko C, sasa nitakuwa nipambane niende B. Aliyoko B atakuwa na chachu ya kupambana aende A. Unaona, na wale walioko A sidhani kama watakubali kushuka kirahisi kuja B, kwa Sababu tayari yuko A. Kwa hiyo ni kamati ya ufundi itashughulikia hilo swala, na naamini mashindano yatakuwa bora kabisa. Ila hivi sasa tunachopambana ni kuhakikisha tunapata mdhamini kwa ajili ya kuandaa hayo mashindano.
Sawa, neno moja kwa wanachama wako wa mchezo wa draft hapa kwenye CCM mkoa, lakini pia neno moja kwa ambaye anakutazama kwa sasa mara baada ya mfumo huu kubadilika.
Mimi niseme tu maoni yangu ni waombe wachezaji wa mchezo wa draft kuendelea kupambana, kujituma, kujifua, kujiandaa na mashindano, kwa sababu tuna mashindano mengi na kuna mashindano mengine ambayo yanaweza kutokea tu wakati wowote, kwamba mtu ameguswa na mchezo wetu wa draft akaamua kuja kudhamini, kuandaa shindano, anaweza kulifanya muda wowote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba wachezaji wa draft waendelee kujifua, kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo yatakuwepo mbele yetu. Lakini kikubwa sana ni waombe wadau na wapenzi wa mchezo wa draft, hasa wale ambao wana uwezo wa kuja kusapoti mchezo wetu wa draft, tunawakaribisha kwamba tuko free kwa ajili ya kupata udhamini kwa mtu yoyote, then tutashirikiana katika kufanya kumpromote kama mdhamini wetu. Nadhani atanufaika katika udhamini huo, hawezi kutoka bila kupata impact ya kudhamini kwake, kwa sababu tutampromote, anaweza kuweka vipeperushi vyake katika eneo letu la makao makuu ya chama cha draft mkoa wa Arusha, akaweka vipeperushi na akatangaza biashara yake kupitia mchezo wetu wa draft. Kwa hiyo niseme tu wadau wasisite kujitokeza kusapoti mchezo huo, kwa sababu mchezo huo ni fursa hivi sasa na ni ajira. Kwa hiyo kama serikali imeubariki tucheze, basi na wadau tujitokeze katika kuamini, kuisapoti serikali kwamba kwa nini iliamua kuusajili mchezo wa draft. Kama iliamua kuusajili, basi na sisi tuonyeshe kwa vitendo kwamba tumeridhia kupata usajili kutoka chama, kutoka Baraza la Michezo Taifa BMT.
Shukran sana makamu mwenyekiti wa chama cha draft mkoa wa Arusha Bwana Paul Kiula kwa kukubali mahojiano haya.
Ndio. Mimi nikushukuru sana pia niwapongeze Mega FM, mmekuwa wadau wakubwa katika mchezo wetu wa draft. Mmekuwa mkitusapoti kwa namna moja ama nyingine, mmekuwa mkitufuatilia hatua kwa hatua, mkitaka kujua nini tunafanya, tuko wapi na tunakwenda wapi. Mimi niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa utendaji wenu wa kazi.
Shukran sana.
Yes.